Nne.
Ah, umetosha.
We read in English.
Yeah.
And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled all the house where they were sitting. And there appeared unto them cloven tongues like of fire, and it sat upon each of them.
Amen. Moto huo maana ongelea
The fire that I'm talking about,
ni moto ulishuka siku ya Pentecost
the fire that came down on the day of Pentecost,
ambayo mimi na wewe tumeupokea.
that me and you have received.
Kila mmoja ameupokea moto wake, Roho Mtakatifu.
And everybody received his own portion of fire.
Sijui kama yuko hapo mwenye hajapokea Roho Mtakatifu.
I don't know if there is anyone who has not received the power of the Spirit of God.
Kama hujapokea Roho Mtakatifu, ndugu na dada ambao uko hapa,
If you've not received the Spirit of God,
mimi siye mimi nao kutoa,
it's not me that gives.
maandiko ndiyo yanayokutoa.
It's the Word of God that should,
Haleluya. Neno la Mungu ndio linalokutoa.
it's the Word of God that will set you free.
Yule ambaye hajajazwa Roho Mtakatifu
He that is not filled with the Holy Spirit has not believed this God.
hajamwamini Mungu huyu, tena sio wake.
And you are not his.
Pengine uko umeokoka jana,
Maybe you got saved yesterday.
sema zote amen.
Amen.
Na kama hujapokea, Ufunuo inasema hivi,
And if you not received, our Revelation says
inasema kuna kitu kilichosalia.
there is something that is remaining.
Sema zote amen.
Amen.
Ufunuo 2 inasema kuna kitu kilichosalia.
Revelation chapter 2 says that there is something remaining.
Sema zote amen.
Amen.
Kwa hivyo kama hujapokea Roho tangu ubatizo
If you've not received the Holy Spirit since you got baptized and you are in the house of God,
na uko ndani ya kanisa la Mungu, kuna kitu ambacho kimesalia.
there is something remaining in you.
Kanisa tuseme amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu bila Roho wa Mungu hakuna mahali tutaenda.
Because without the Spirit of God, we are going nowhere.
Bila Roho wa Mungu hatuwezi kuona ufalme wa Mungu.
Without the Spirit of God, we cannot see the kingdom of God.
Kwa hiyo tafuteni kuni kanisa,
So may you seek for firewood, church,
ili tuwashe huo moto wakati wote unawaka.
so that we may continue standing the fire to continue burning.
Sema zote amen.
Amen.
Kama hujapokea, mtafute Mungu.
If you've not received, seek the Lord.
Mimi sina uwezo wa kupatia Roho Mtakatifu.
I do not have any authority to give the Holy Spirit.
Kitu ambacho niko nacho na uwezo ambao nimepewa
Whatever authority I have
ni kubatiza katika jina la Yesu
is to baptize in the name of Jesus Christ and to lay my hands on you.
na kukuwekea mkono. Na kama umeamini, upokee Roho Mtakatifu.
If you believed, you receive the gift of the Holy Spirit.
Kama umeamini, upate uponyaji.
And if you believed, you receive healing.
Lakini si mimi nitakupatia Roho Mtakatifu,
But I'll not give you the gift of the Holy Spirit.
aliye na Roho ni Mungu mwenyewe.
The only one with authority is God Himself.
Nitakubatiza kwa maji naye atakujaza Roho Mtakatifu.
I'll baptize you in water. He will fill you with the gift of the Holy Spirit.
Kwa hivyo marisha yaliyosalia
So may you try to find that which is remaining in you,
ili moto uwake ndani yako.
so that the fire may be lit in you.
Tuseme zote amen.
Amen.
Yesu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Siku moja vile watoto wako kule nje,
One day, as the children are outside,
na ningependa watoto wenye wanaweza kutulia msiwawache wacheze nje, baada ya ibada wakujenga ndani ya kanisa, maana wanajifunza kitu tunapokuwa kule.
I'm asking for those children who can be calmed,
Wale ambao wanaweza kuja kutulia ndani ya hekalu mwalete wakae pia ndani ya kanisa baada ya mkutano yao.
even those ones who can calm down from their Sunday school teaching, they can come and sit in the house of God.
Mtu alienda kule nje akapata watoto wanacheza cheza.
Somebody went outside and found children playing.
Mwingine hata ana ride, what do you call it? Ana ride baskeli.
Someone was riding on a bike,
Anaenda huku, anaenda huku.
was going from one side to the other side.
Anakimbia, anaenda huku, anaenda huku.
He rides to one end and to another end.
Ukienda pengine kule nje utapata wengine anapiga mpira, anakimbia, anaenda huku, anaenda huku.
You'll get some playing football running from one end to the other end.
Na ukimsimamisha huyo mtoto,
And if you try to stop that child, ask him, "Where are you going?"
umuulize unaenda wapi?
He'll tell you nowhere. I don't know.
Hakuna mahali ninaenda.
Going nowhere.
Sema zote amen.
Amen.
Ukipata mtoto anakimbia na baskeli anaenda huku, anaenda huku, ukimuuliza unaenda wapi, atakwambia anaenda wapi.
If you get a child running or riding a bike from one end to the other, ask him, "Where are you going?" Tell you nowhere.
Lakini sisi tunajua mahali ambapo tunaenda.
But we know where we are going.
Sisi tunajua ni nani aliye Mungu wetu.
We know Who is our God?
Sisi tunajua ni nani ambaye ni moto.
But we know who is that fire.
Tafuteni kuni.
Let's seek firewood.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Niliwaambia Waisraeli
I told you about the Israelites.
walipokuwa wanampenda Mungu, Mungu aliwapenda.
When they continued loving God, He loved them too, God.
Lakini walipomkataa Mungu, Mungu hakuwapenda.
But when they strayed away from God, He also forsook them.
Walishindwa na maadui.
They were defeated with their enemies.
Walipigwa wakasukumwa mbali na maadui.
In every war they went to, they were defeated and they were pushed so far away.
Walipopita mahali popote walipigwa kwa sababu walikuwa wamemwacha Mungu.
Anywhere they went, they were beaten because they'd forsaken God.
Hata kama ni mtu mmoja,
Even if it's one person,
na sisi wote ni wazuri,
and all of us are good, will be defeated.
tutapigwa vita. Sema zote amen.
Amen.
Kwa ajili ya mtu mmoja.
Because of only that one person that is strayed away.
Ama mjasoma maandiko?
Or you've not read about these scriptures.
Haleluya.
Amen.
Mtu mmoja ndani ya Biblia
One person in the Word of God
alifanya Waisraeli wakashinda vita.
made the Israel to be defeated.
Alifanya Waisraeli wakafukuzwa.
He made the Israel to be sent away.
Mtu aliyekuwa anaitwa Akani.
This person that was called Achan.
Sema zote amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Alichukua vitu ambazo zimewekwa wakfu kwa miungu mingine akaleta akaziweka chini ya
Reason being, he took the accursed thing and hid them under his tent.
Kwa hiyo wapendwa, mchana wa leo,
So this afternoon,
mahali pote ambapo umekaa, mahali ambapo unatembea, tafuta kuni moto wake katika kanisa hili.
wherever you are seated, wherever you are walking, may you seek firewood so that the fire may continue burning in this church.
Jambo lingine nataka niseme,
Something else I want to say,
asiyetawala roho yake
he that does not govern his spirit,
ni kama mji uliobomolewa.
it's like a city that has been demolished.
Mtu asiyetawala roho yake
He who does not govern his spirit, it's like a city that is demolished.
ni kama mji uliobomolewa. Mji ambao umebomolewa, kila kitu kinaweza toka anywhere, kila mahali.
A city that is brought down or demolished, anything can enter from whichever corner.
Tusipokuwa na fence hapa,
If we could not be having a fence around here,
mtu anaweza rukia kila mahali.
people can enter through any place.
Anaweza ruka hata anaweza tokea nyuma,
They can come from the back, they can come from this side, or they can come from the other side, because the fence has been brought down.
anaweza tokea kando, anaweza tokea upande mwingine, kwa maana ukuta umebomolewa. Mtu ambaye hawezi zuia roho yake, mtu ambaye hawezi zuia roho yake,
Whoever that cannot guard his spirit,
nataka nikwambie ni kama boma iliyobomolewa,
it's like a home that has been demolished, that has no wall.
usio na ukuta. Amen.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa,
Brethren,
sisi ni United Pentecostal Church.
sisi ni kanisa la UPC.
Wale watu ambao wanamjua Mungu ni nani,
Those people that knows who God is.
wanajua ubatizo ni nini,
Those who knows what the baptism is.
wale wanajua Roho Mtakatifu ni nini, wale wanajua utakatifu ni nini.
Those who knows what the Spirit of God is. Those who know what holiness is.
Sema zote amen.
Amen.
Kwa hivyo ukuta yetu ijabomolewa.
Our wall is not demolished.
Homework anakupatia tu,
The assignment I'm giving you,
nenda utafute kuni
go and look for firewood.
uweke ndani ya moto.
You continue fanning the fire.
Usiwe Mkristo siku ya Jumapili,
Don't just be a Christian on Sundays.
siku zingine wewe si Mkristo.
That on the other days you're not a Christian.
Sema zote amen.
Amen.
Huko nyumbani weka kuni.
At home, continue fanning.
Wengine mko kazini,
Even if you're at a place of work, amen.
sema zote amen. Weka kuni.
Continue putting the firewood.
Sema zote amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna siku moja mtu alinialika kwenda mahali anafanya kazi.
There is one day somebody invited me to his place of work.
Nikaenda, akasema kuja kule lunch.
He told me to go and have lunch with him.
Sema, Bishop, kuja kule lunch. Sasa wakati hiyo nikiwa sana bishop, kuja kule lunch.
He told me, at that time I was assistant bishop, he told me, "Assistant bishop, come and have lunch with me."
Nikasema siwezi kataa, acha nikuje tukae naye kidogo.
So he said, "No, I'll come and have time with you."
Sasa bahati mbaya ile mahali ambapo anafanya ni hoteli mzuri.
Bad luck, where he works is in a good hotel.
Lakini akaniweka kwa room ambayo iko karibu na kitchen.
So he put me in a room that is beside the kitchen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Sasa wakaanza kufanya zile jokes za kazi kule na wale watu wako jikoni.
So they started joking the way you people joke at your place of works.
Hata mimi nikashtuka.
So I was surprised.
Nikasema ni huyo mwenye amealika kweli?
Is this really the person that invited me?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu yale mambo anaongea kule.
Because the things they were talking,
Wekeni kuni hata mkiwa kwa kazi.
even at your place of work, continue putting firewood.
Usiogope mtu anapokuja mahali unafanya kazi, wacha wajue kwamba wewe ni Mkristo wa United Pentecostal Church.
Don't be afraid. Even if somebody visits your place of work, let them know you are a member of UPC.
Mtu akija kusalimia Bwana asifiwe, jibu tu vizuri, Bwana asifiwe.
If somebody greets you, praise the Lord, just answer him, praise the Lord.
Mtu akikwambia kwamba Yesu ni Mungu, sema tu Yesu ni Mungu.
If he tells you Jesus is God, just tell him, yes, Jesus is God.
Lakini no, Yesu ni Mungu.
But if he tells you Jesus is God,
Kutakuwa kuna shida mahali.
there will be a problem with you somewhere.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima tuzuie ukuta wetu, mtu asiingie kila mahali.
So we must continue protecting our wall so that nobody can penetrate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka ili kanisa tuone Roho akitawala kila jambo lote.
We want to see the Holy Spirit governing every sector.
Kila sehemu yote ishikwe na Roho Mtakatifu.
Every sector to be governed by the Holy Spirit.
Nyumba zetu zishikwe na Roho Mtakatifu.
Our houses to be governed by the Holy Spirit.
Tumalize vitu ambazo zimeingia kutokea kando kando ambazo zimepenya zinaishi ndani ya nyumba zetu,
So that we may finish everything. These small things that came are staying with us.
ili tuone moto ukiwaka mahali hapa.
So that the fire may be burning in our homes.
Nasema zote amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka hata siku moja Jumapili kama hii,
I want one day, a Sunday like this,
tunataka tunapofika wakati wa kuabudu,
when it comes to time of worship,
wakati wa kuimba nyimbo, tunaenda tunaimba mpaka kwa gate kule juu, tunarudi tukiimba kwa jina la Yesu, ili watu wajue ya kwamba kuna moto hapa.
time of praising, we go singing up to the gate and come back, so that people may know that the fire of God is here.
Peter akiimba, dada akiimba, nani akiimba, tunaenda mpaka junction,
Be it Peter, be it that sister, we go up to the junction.
tunarudi ni kama moto unawaka.
We come back fanned.
Ili sema zote amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu ni Mungu. Ili watu wajue kuna moto ambao imewazingira.
Hallelujah. So that people may know there is fire surrounding them.
Kuna watu ambao hawajui kama kuna moto ambao uko mahali hapa.
So that people may know there is fire inside this place.
Wekeni kuni wakati wote ndani ya moto,
Continue putting firewood at any given time in the fire.
ili tuone mapenzi ya Mungu ikifanyika.
And we see the will of God happening.
Sema zote amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndipo tukuwe na kiu ambayo tumesikia kutoka kwa mwalimu wetu.
At that time now we'll be thirsty for what our teacher was telling us.
Hatutakuwa na mtu wa kuleta vitu katikati yetu, vitu za fitina, vitu za chuki, vitu za uongo katikati yetu.
There'll never come anyone who will come with gossips and bring all those kind of things among us.
Hatutapata mafundisho ya uongo katikati yetu,
We'll not get any lies or teachings that are not truthful,
kwa sababu tutakuwa tumeweka kuni kwa moto. Moto unawaka kabisa, unateketeza.
because we shall have put firewood in the fire and it's burning.
Mtu anapofikia mwenyewe anaanguka tu kule nyuma.
Somebody gets you, will just fall down.
Wale maaskari waliotupa Meshaki na Abednego ndani ya moto, walipokaribia ile moto, moto waliungua.
For the soldiers that put Shadrach, Meshach, and Abednego in the fire, they fell down and died.
Kwa hivyo adui wetu wataungua wenyewe
Our enemies will burn on their own.
na watabadilika wenyewe,
Amen.
na watabadilika wenyewe.
And they'll be changed by themselves.
Kwa hivyo ndugu na dada,
Brother and sister,
tutafute kuni.
let's seek firewood.
Kuni ni Yesu.
Firewood is Jesus.
Kuni ni Roho Mtakatifu.
Firewood is the Holy Spirit.
Sema zote amen.
Amen.
Tukitafuta Roho Mtakatifu, Mungu anaenda kutenda miujiza katikati yetu.
If you seek the Holy Spirit, God is going to do wonders in our midst.
Mambo ambayo yanatusumbua,
Everything that is making us worried, God is going to wipe them away.
Mungu anaenda kumaliza. Matatizo ambayo tuko nayo ndogo ndogo hizo ziko kwa manyumba, ziko wapi, ziko kwa makazi, ziko mahali gani, Mungu anaenda kumaliza.
Those little problems that we have in our homes, at our places of work, will vanish away.
Tuachie moto wa Mungu wake.
As long as we set the fire of God to continue burning.
Moto unapowaka, moto hawezi kutusongea.
When the fire burns, nobody will come close to us, because we'll be before the Lord at any given time.
Tutakuwa mbele za Mungu wakati wote. Tusimame katika jina la Yesu.
We'll be on our feet.
Na ukitaka mambo yako iishe,
And if you want to finish,
ukitaka mambo yako iishe, mambo yako iishe.
if you want your problems to be finished,
Ukitaka mambo yako iishe, yani ukitaka mambo yako iishe, wacha kutafuta kuni.
if you want everything from within you to get finished, stop seeking for firewood.
Unasikia vile naongea? Sema zote amen.
Amen.
Yaani kama hutaki mambo yako ishe, wacha kutafuta kuni.
If you don't want all those problems you to get finished, stop looking for firewood.
Tafuta kuni na mambo yako yote itakuwa sawa sawa.
Seek firewood and everything will get finished.
Sema zote amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu ni Mungu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa mchana wa leo.
The church this afternoon,
Moto ufa kwa sababu ya kukosa kuni.
the fire gets out because of lack of firewood.
Kanisa ufa kwa sababu ya kukosa Roho Mtakatifu.
The church will die because we lack the Holy Spirit.
Tuachilie Roho Mtakatifu afanye mapenzi yake.
Let the Holy Spirit do his will.
Kama wewe ni mwimbaji, mwimbie Mungu.
If you're a singer, sing to God.
Kama wewe ni mwombezi, omba kwa Mungu.
If you're an intercessor, pray to God.
Kama Mungu amekupa talanta yote ndani ya hekalu la Mungu, itumie katika jina la Yesu.
If God has given you any gift, use it in the name of God.
Kuna watu wako hapa, akienda kuwekea mtu mkono, mgonjwa anapona.
There are people here, if they lay their hands on the sick, the sick will get well.
Usiogope, tumia hiyo nafasi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Don't be afraid. Use that time and that gift to the work of God.
Kuna mtu yuko hapa ako na mawazo mazuri, anapokuja nayo kanisa linakuwa.
There is somebody with good advice. If he comes with them, the church grows.
Leta ndani ya kanisa la Mungu, kanisa likue.
Bring them inside the church of God so that the church may grow.
Kuna mtu yuko hapa anaweza kujitolea kufanya jambo lolote ndani ya hekalu la Mungu.
That's those people who can give themselves to do anything in the house of God.
Fanya kazi ya Mungu bila uoga.
Do the work of God without being afraid.
Kuna mama mmoja alikuwa ndani ya hekalu la Mungu.
There is one lady who was in the temple of God.
Alikuwa anaitwa Dorcas.
She was called Dorcas.
Alikuwa dada mzuri.
She was a very good lady.
Alifanya vitu vizuri.
She did so many good things.
Akisaidia wajane, akisaidia wengine.
She helped the widows. He helped even other ladies.
Siku ilifika alipata uponyaji
When a day came, she got revived
kwa sababu ya yale matendo alikuwa akifanya.
because of the good things that she did in the house of God.
Fanya jambo lolote ambalo unaweza.
Do anything good that you feel like doing.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa serikali mkubwa,
A government worker, amen,
sema zote amen. Aliyekuwa mkubwa wa kikosi cha Italia.
that was a centurion leader.
Bwana asifiwe.
Centurion, yes.
Alifanya mambo mazuri.
He did so many good things.
Alisaidia watu.
He helped many people.
Alitoa sadaka zake akileta ndani ya kanisa la Mungu.
He gave his alms, bringing to the house of God.
Siku ilipofika, sema zote amen, akasikia sauti, sadaka zako
One day, amen, he heard the voice, your offerings and your tithes are remembered before God.
na fungu zako zimefika mbele za Mungu. Kwa hivyo kumbuka, jambo lolote unalohitaji kufanya ndani ya hekalu, fanya bila uoga.
Anything good that you feel like doing in the house of God, do without being afraid.
Usiangalie, usione kama mtu atakuongelea, wacha kuongelee.
Don't look that somebody will talk about you. Let them just talk.
Mtu akikuongelea,
If somebody talks about you,
maandiko nasema huyo mtu amekuogopa.
that's a person that is afraid of you.
Sema zote amen.
Amen.
Tena huyo mtu anakuheshimu.
And he respects you.
Kwa hivyo usiogope.
Don't be afraid.
Fanya vile Mungu anakujalia.
Do that which God has blessed you to do.
Weka kuni, weka kuni.
Continue fanning. Continue fanning.
Amen.
Amen.
Tupate wimbo wa kuabudu, tuende mbele za Mungu sisi wote katika jina la Yesu.
Let's.